Kwanza pole sana kwa sababu bado tunahangaika na matatizo yetu ambayo ya kuumwa. Japokuwa tumehangaika hospitali nyingi sana, mambo ni bado. Lakini tunatakiwa tusikate nini? Tamaa. Hata hivyo nimesikia kuna hospitali mpya imefunguliwa maeneo ya Gongo la Mboto pale, kama unaelekea kule Asante Maabara, nasikia kuna hospitali imefanyaje imefunguliwa inaitwa Asante Maabara. Sasa bora ile kama vipi tuende kule nikupeleke ukatibiwe na wapi na kule. Mungu anaweza kafungua milango yake kiukweli, mdogo wangu ukafanyaje? Ukapona. Utapona mdogo wangu, utapona.
Kaka, mimi sina imani hiyo kama nitapona. Nimechoka sana, naona ndo wakati wangu wa mwisho.
Amna, useme hivyo, useme hivyo. Useme hivyo dada. Kwanza unamkosea Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa dadangu. Utarudi kwenye hali yako vizuri tu, usijali.
Nakusumbua sana kakaangu.
Hamna, hamna, hamna. Mimi ndo mtu wa kwanza kuzaliwa, wewe ndo mdogo wangu wa mwisho, na wazazi wetu ndo kama hivyo wamefariki. Sasa lazima nikuhangaikie. Ndugu zetu, baba yetu, mama yetu walikulala, jamani, mtusaidie sisi watoto wenu. RIP mbele yenu, nyuma yetu. Tunahangaika sisi. Utapona mdogo wangu. Wewe nisikie, utapona.
Sawa.
Mungu ndo kila kitu.
Sawa, tukajaribu na huko.
Kwa sasa cha kufanya, tusijaribu, tufanye kweli. Cha kufanya hapo, wewe pumzika, mimi ngoja nikakuchukulia pale nani kwanza ule uje kwenye chupa pale mradi unywe, mambo mengine yaendelee. Sawa? Nani basi hapo, jeshi kidogo hapo. Jitahidi.
Ya Mungu shoga yangu.
Vipi?
Safi.
Niambie ndugu wangu.
Aka, shwari tu labda wewe.
Uko poa?
Niko poa mwenzio.
Sawa, naona siku mbili hizi hatuonani.
Nikuulize wewe mama mishemishe, maana wewe hubize kikutwa kucha.
Si unajua mambo yangu ya sambusa tena, nikiamka asubuhi kwenye kikango cha sambusa.
Hey, hatari. Mimi mwenyewe hapa miguu kutwa kucha na lamba kutembea, si choki ndugu yangu kwa maisha haya.
Wewe tena.
Ah, tena. Vipi ndugu yetu?
Siwema. Udugu wangu Siwema na muda hata sijaenda kumuona. Hivi afadhali hata tulivyoonana, labda tuyajenge hapa ili twende tukamuone.
Ni mwenyewe hapa mimi nina muda sijamuona.
Na wewe tena.
Yaani hiyo lawama ndo naisubiri kulaumiwa.
Lawama lazima tuzibebe, afu ukija kuangalia yule ni udugu wetu. Tuyajenge ili twende tukamuone.
Ndo tungepanga basi ni muda gani tukutane ili twende kumwangalia.
Sawa, kwa sababu mimi mida ya saa 4 saa 5 ndo nitakuwa nimemaliza kufanyaje kukaanga sambusa. Kwa hiyo inabidi kwenye mida ya saa 9 hivi mimi nitakupitia pale nyumbani ili twende tukamuone.
Basi sawa shoga yangu.
Sawa.
Mimi nakusubiri pale niandae mazingira yangu niweke sawa mishemishe yangu hata nimalize ubize wangu twende kumuona. Hiyo lawama tusiipewe.
Sawa, tufanye hivyo.
Basi sawa shoga yangu.
Haya, poa. Haya.
Ndio hivyo ndugu yangu bwana Yaya, ndugu yangu ndo kama hivyo unavyomuona. Kweli anaumwa sana.
Mungu anatisha.
Ndio maana saa hizi unioni hata kwenye michakato kuja muda wote nakuwa nashindwa. Sasa nitafanyaje? Nitamwacha na nani hapa? Mimi ndo nampeleka chooni, mimi ndo namuogesha, mimi ndo nampikia chakula, huyu anakula. Kila kitu brother cha hapa nyumbani mimi ndo nakufanya sana huyu. Na tumehangaika
Hospitali nao wanakwambia.
zote, hospitali zote, hospitali zote unazojua wewe zote.
Nimehangaika nazo mimi zote, lakini hamna kitu.
Umekutana na madaktari bingwa?
Kaka, sina cha kusema, ila mimi nakwambiaje, madaktari wote bingwa, hospitali zote za hapa Dar es Salaam mpaka mikoani nimemsafirisha mimi dadangu huyu hapo, mpaka saizi hamna kitu. Hospitali ya kwanza ukimpeleka anakwambia hamna au maana au makati mtu anakuwa hivi. Hospitali ya pili majibu anasema sio moyo, sio umesheki. Sio kila sehemu unavyoenda wapi na wapi. Mara sio mapafu haya yatakiwa tuchukue sio vitu gani ya waweke. Kila mtu anaongea ya kimapafu, mara na maji, mara mwingine sio moyo unatakiwa peke mani, yaani mabeti moyo akiwa unachajiwa, vitu vingi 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 vingi. Huyu hapo alipo. Sura yake inatoka kwenye hali yake ya kawaida, sasa sura inakuwa hivi. Sura ngozi yake inababuka ni blazo ya acha blazo.
Umekutana na madaktari bingwa?
Wote kaka, bingwa sio bingwa wote nimekutana nao. Hospitali zote nimehangaika nazo kaka. Yaani umeona hii dawa hii? Hii ndio dawa ambayo nimechukua tena leo hii asubuhi, nataka nianze kunywa ni kumeza hapa.
Sasa
Alikuwa nayo lile hivi lile kabisa, nilichukua lote limeisha bado. Alikuwa nimeona tena kuchukua tena nyingine nusu yake.
hapo wewe ndo unapokosea. Inapobidi dawa zimeisha, unaenda tena hospitali. Kwa nini unaenda kuchukua tu kurupukurupu na
Ah, walisema kwamba hata nikisema niende tu kusema yote ambayo yenye hospitali ninunue anywe. Sababu kutoka hapa mpaka kufika kwa hospitali ni mbali.
hali inatisha hii ndugu yangu.
Sema ndugu yangu, utanisamehe mdogo wangu, maana ni muda kweli nilikuwa sijaja kukuona. Yaani ndio umebadilika kiasi hiki kweli? Yaani sijui ni ugonjwa gani. Ina maana madaktari wote wameshindwa. Kila hospitali kaka yako amejitahidi kukupeleka lakini imeshindikana.
Yaani mpaka kabadilika ndugu yangu. Yaani sijui ni ugonjwa gani? Mpaka umbadilishe hivyo unakuwa kama mzee.
Yaani sijui hata niongee vipi. Sijui itakuwa ni tatizo gani lili limemkuta ndugu yetu. Lakini usijali, Mungu yupo, utapona. Mungu yupo, kwa uwezo wake utapona.
Pole sana ndugu yangu. Sema tu maisha yenyewe ndo haya magumu ya kuungaunga wenzao, ndio maana tupo tunashindwa kuja kukuona shoga yangu. Lakini tusamee bure. Kwa hiyo ndo tumepata muda ndo tumekuja kukuona shoga yangu. Usilie basi, Mungu atasaidia, Allah yupo. Usilie ndugu yangu.
Pole. Japokuwa unaumwa hata kuongea imekuwa ni ngumu, lakini hata kwa sauti unatusikia mdogo wangu. Mungu yuko pamoja na wewe, utapona, usijali.
Kwa nini kaka yake asitafute hata basi waganga wa kienyeji?
Eti
Kama hospitali zote kaenda imefika.
hospitali zote imeshindikana. Labda kwa kuwa mwenzangu umetoa hilo wazo, tukija kuonana na kaka yake tujaribu kumshauri kitu kama hiko.
Tafuta waganga.
Vipi kitunguu?
Ah, fresh ndugu yangu, acha tu. Ile haya kiukweli mimi bado siko sawa kabisa. Yaani yule mdogo wangu mimi anapoumwa akili yangu ananichanganya, yaani ananichanganya akili vibaya mno.
Kwanza anaendeleaje mpaka sasa?
Hali ni bado. Yaani anaumwa kila siku, zidi inavyozidi kwenda mtu anazidi kuumwa tu. Jana usiku yule dogo kaumwa. Yaani ndugu yangu nimempa Panado, nimempa sijui Kropa, sijui nimempa nini, lakini hali bado kanihangaisha jana usiku.
Sasa unapomchanganyia dawa hivyo, wewe unahisi unajenga hivi?
Ah, yaani akili yangu mimi nahisi kama vitu atapona haraka ndugu yangu.
Dawa sio chumvi ndugu. Eh? Kwa hiyo unachanganya madawa tu ndio unasema atapona. Alafu wewe unachukulia sana kawaida ya majambo. Hivi umeangalia upande wa pili kweli?
Upande wa pili upi tena kama unanichanganya akili yangu?
Sikia nikwambie, Mungu yupo. Ila sisi wenyewe binadamu inabidi tujihangaikie. Umempeleka kwa waganga?
Hebu sikiza babu, nisikilize. Hebu wewe nyosha mstari, yani kuwa hivi. Yaani unazungumzia kwamba kufanyaje? Yaani sijakuelewa.
Babu, nisikilize nikupangilie. Kwa waganga wa kienyeji umempeleka?
Ni ndugu yangu, katika kitu ambacho nilikuwa nimekisahau hicho mimi nikisahau kwa sababu mimi nimehangaika kwa watu. Baba, hospitali zote ambazo unazijua wewe za hapa Dar es Salaam kote nimeenda nayo, lakini wapi? Hakuna chochote.
Au na wewe ashakufunika tayari?
Usikute kaka ndio umenifunua hivi. Kweli labda nikuulize swali moja. Huyo mganga ndugu yangu unavyoona mganga ni professional kweli au mganga ndio wale kama wajawazito?
Sikia nikwambie, mimi nina watu, sawa? Yaani wewe nitakaye kupeleka ni babu kubwa.
Wewe.
Hajawahi kuniangusha hata siku moja.
Haya, shika manga point sana ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi niko tayari hata sasa hivi twende. Nikamchukua ndugu wangu safari, twende hata sasa hivi.
Yaani sikiza nikwambie. Yaani hapa tulipokutana, mimi kuna sehemu naelekea.
No.
Nikirudi mimi napitia pale nyumbani. Alafu nakuchukua tunaenda.
Sawa.
Sema angalia mwanangu.
Hamna kaka, nashukuru sana. Yaani hapa mimi sasa hivi naenda nyumbani naenda kumwandaa, wao ukija tu namchukua safari kwa mganga. Blaza, point sana muongea. Sawa.
Poa bwana kitunguu. Nachukulia chukulia tu mzaa vitu hivi eh.
Mwana kwenda, rudi nyumbani tuletee nyama, rudi nyumbani tuletee nyama. Mwana kwenda, mwana kwenda, rudi nyumbani tuletee nyama, rudi nyumbani tuletee nyama. Mwana kwenda, mwana kwenda, rudi nyumbani tuletee nyama, rudi nyumbani tuletee nyama. Mwana kwenda, mwana kwenda, rudi nyumbani tuletee nyama. Ah, yaya. Naona umekuja tena kilengeni kwako. Naona umekuja na mgonjwa. Ila mgonjwa huyu tatizo lake nishalijua mapema sana kabla kunieleza nini.
Unasema kweli?
Yes. Usijali. Tatizo linaisha. Umekuja kwa mganga wako Nukta. Sijawahi kukuangusha. Vitu kama hivi navipaisha. Kijana, usijali.
Mimi kwanza mganga naomba kiniongee kitu kimoja. Ndugu yangu hapa aliniambia bana kuna mganga yuko vizuri. Na nikasema sio mbaya, nashukuru Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie mganga. Tumehangaika sisi kote kote tushangaika lakini wapi?
Usijali. Usijali kijana, huyu dadako naona umehangaika naye sana. Mimi nilikuwa nawaona. Ila kijana, mshukuru sana kijana huyu.
Sawa, nashukuru.
Huyu kijana aishawahi kumleta bibi yake hapa, nilimsaidia. Ndio maana amekuona wewe, amekufanyia wema kukuleta kwangu, kwa sababu ameona mimi nafanya kitu kizuri. Huyu tatizo linaisha. Ila dadako huyu alijifanya mbishi mbishi sana, ametembea na bwana wa mtu.
Wewe.
Sasa mwenye mke, mwenye bwana huyo amesema wewe dada mimi unijui. Ndio amemwadhibu, amemtupia jini. Jini aliyomtupia, kadri ya siku zinavyozidi kwenda sura inajikunja na kuwa hivyo.
Ka Facebook.
Ndio hii hapa.
Wewe.
Ndio hivyo inakuwa.
Mganga 80 sura yako hiyo.
Ndio ya dadako inakuwa hivyo hivyo. Anapigaga na mapozi huyo.
Ni sura yako.
Anafanya tu hivi. Huyu hapo.
Mungu anatisha.
Anatisha sana.
Kuna watu walimkosea Mungu kiukweli.
Yaani hawajui wamefika kufanya nini duniani na kazi ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Sio kufanya mema, wala kumkosea Mwenyezi Mungu. Hilo usijali kijana. Ile tatizo kwangu mimi dogo.
Kwa hiyo tusaidiaje mzee wangu?
Unakumbuka nilimsaidia nini bibi yako? Unakumbuka wazungu wale niliwasaidia nini? Alishinda mitatizo hili. Ila nachoomba muniletee mbuzi mweupe asiyokuwa na baka lolote lile, au mweupe mtupu.
Mbuzi.
Nataka niende naye ujinini nikamtoe kafara. Baada ya hapo nitawagea dawa ya kumsaidia huyo dada yako.
Sawa.
Anaoga na kupaka asubuhi jioni, asubuhi jioni.
Mbuzi.
Unaletea mbuzi kwa sababu nakwenda ujinini wananigea dawa. Dawa ile ndio nakuja kukugea wewe ya kumsaidia dadako.
Mbuzi.
Asiwe na baka hata moja.
Mbuzi. Mbuzi sio tunakula mayai kila siku. Mweupe.
Mweupe. Unajua madoadoa? Yale meusi.
Ya njano, mekundu, blue. Sitaki kwenye mbuzi huyo ya yawe. Nataka awe mweupe mtupu. Ukishaleta mbuzi, mimi naletewa dawa na mizimu yangu. Hiyo dawa ndio itakusaidia wewe na dada yako. Utakuwa unamwogesha asubuhi, jioni na unampaka asubuhi na jioni. Baada ya siku 2 dada yako anakuwa sawa kabisa.
Sawa mganga. Haina shida.
Sawa sawa.
Mdogo wangu tafute mbuzi, sio kuna maharage, sio itakuwaje. Na dagaa wale waliokosa karanga.
Bwana Yaya, tatizo limeisha.
Tutajitahidi dada upone. Haya mbuzi.
Chungu, huyu mimi namwaminia kwa sababu walikuja wazungu hapa akawafundisha kupiga zongo. Sasa hivi wapo Ulaya huko wanawapiga zongo wazungu wenzao na kuwaagua.
Wanapiga zongo.
Huyu noma kabisa.
Basi ngoja tuwahi tukatafute mbuzi.
Vipi?
Niambie kama kawaida. Safi vipi? Niambie.
Poa.
Kama kawaida.
Vipi hali ya mgonjwa?
Naona uko na mdogo wako bwana. Mdogo wako siku hizi heshima hana, hata amkii huyu.
Nipo naye.
Mbavu nini? Wewe unamkia mkia wewe.
Wewe, hebu wewe.
Shikamoo kaka.
Toka huko.
Ndugu yangu, na imani mgonjwa anaendelea vizuri.
Ndugu yangu bwana, baba mkwe.
Maana yule namwamini sana yule mganga.
Labda mimi nakwambia kitu kimoja. Nikwambia kitu haya. Tokea siku zile tumetoka ndugu yangu pale kwa mganga. Kufika nyumbani, sio sasa tuchukue sio mafuta, sio tuchukue ni vitu vyote nimefanya. Ndugu yangu, kila nikifanya hivi ndugu yangu hali ni bado. Kwanza ndo anazidi kule ni homa anazidi kupanda juu. Sio ndugu yangu.
Ndugu yangu, mbona una haraka? Ile ni dawa, ukimpa ina maana anaanza kurudi katika ile hali yake, alafu anakuwa vizuri. Mbona uko unasikia?
Nisikilize Yaya. Nisikilize kwa makini. Tukia siku ile, siku ya pili, ya tatu, ya nne jana. Kuma bado yuko vile vile. Yaani bado anaumwa mpaka najuta kwenda kwa mganga ndugu yangu. Hamna kitu na alipiga matumaini mimi maskini ya Mungu. Wewe acha tu ndugu yangu yani.
Kaka, mbona nyinyi mnahangaika sana na huu ugonjwa unawezekana na anaweza akapona?
Kwa nini useme hivyo?
Mimi nasema hivyo kwa sababu kuna mchungaji namjua. Alishawahi kumtibu rafiki yangu na akapona, alikuwa kipofu.
Ah?
Haoni kabisa na akaweza kupona kupitia huyo mchungaji.
Wewe bwana acha utani basi, sisi tulikuwa tumeenda kwa wachungaji wengi sana ujue ndugu yangu wewe.
Mimi nasema ukweli.
Hebu mdogo wangu sikia nikwambie. Hebu acha masala katika hili.
Hii issue ya serious kabisa hii.
Kaka, mimi naomba uniamini hiki ninachokiongea ni kitu kabisa kiko serious kwa sababu rafiki yangu alikuwa kipofu, haoni na alikuwa anaumwa sana. Lakini kaweza kupitia kupona kupitia huyo mchungaji.
Anaitwa nani?
Huyo mchungaji anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Nani?
Wewe.
Prophet James Ndayishimiye.
Ndio anaitwa hivyo.
Ndio.
Na maisha huyo mchungaji ameshafanya watu wengi sana au?
Mimi mdogo wangu namjua mwenyewe bwana, eh? Wewe. Unajua watu tumehangaika kuhusu hili swala.
Tuko serious lakini ujue na nyinyi mdogo wangu sisi tuko serious.
Kaka, mimi naombeni mniamini mimi. Nasema hivyo kwa sababu sio huyo tu rafiki yangu aliopona. Wapo watu kibao waliowasaidia na wamepona kupitia huyo Prophet James Ndayishimiye. Yaani wamepona kupitia hao.
Kwa hiyo tunampataje pataje huyo mtu?
Huyo mchungaji navyoambieni yuko mitandao yote. Yuko YouTube, Instagram, Facebook mpaka Twitter.
Kuna maisha hata kwenye simu anakuombea unapona.
Ndio.
Anaitwa Prophet James
Nani?
Prophet James Ndayishimiye.
Prophet Prophet So Prophet
Perfect.
Prophet James Ndayishimiye.
Perfect James Ndayishimiye.
Ndio anaitwa hivyo.
Ndio.
Kwa masikia dada, mimi bwana kwanza mimi jinsi nilivyohangaika kuhusiana na mdogo wangu. Kama kweli huyu mchungaji yuko vizuri, mimi nitashukuru sana Mungu. Kwa anatoa upako wa kueleweka.
Yaani huyo mchungaji ninavyokuambia, sio uchungaji tu, huyo ni mwamba. Kwa magonjwa yote anayotibika kupitia maombi, yule ndo pale pale.
Hata kama mtu kalogwa vipi.
Yaani unaweza ukawa unaumwa kabisa ujiwezi, akakupigia simu akakuombea ukiwa kitandani na unapona.
Kwanza mdogo wangu nashukuru sana. Sawa, mimi kitu ambacho nataka nifanye sasa hivi hapa. Niende kwanza nyumbani, niende kwa kabando, nimcheki huyo mtu kama kweli kiandika tu anakuja.
Yaani andika tu Prophet James Ndayishimiye.
Kweli anatoa upako vizuri kutoa majini.
Kasha. Yaani huyo ni mchungaji anatoa kila aina ya mapepo, magonjwa ambayo kuwa hayawezekani kihospitali anaweza.
Brother, kweli dada, mimi akipona huyo mdogo wangu kupitia Prophet James Ndayishimiye, mimi nitakupa nyumba.
Huenda jambo letu likapata mwafaka katika hili.
Kaka.
Nyumba ile pale mimi nakupa wewe.
Jamani, kaka.
Ngoja niwahi kwanza bwana.
Ni kweli unachokiongea hiki?
Na maana kaka mpaka wewe uniamini. Mimi nasema hivyo kwa sababu marafiki zangu wamepona na baadhi ya watu mimi nawajua na wamepona kupitia huyo mchungaji.
Subiri tuone.
Halo. Niko na mgonjwa hapa na maji nishachukua tayari. Aha, nika speaker. Ah.
Maji haya yawe dawa kwake, amponye.
Eh,
Kwanza leo nakuomba Mungu liye hai uwafunike kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani Golgotha.
amen.
Kwanza leo nakuomba ushushe moto, ule moto uliomwandalia shetani, ule moto uliyemwandalia Ibilisi.
Amen, amen.
Kwanzia leo nafukuza nguvu za wachawi, naunguza nguvu za mapepo, naunguza nguvu za waganga wa kienyeji, naunguza nguvu za mizimu, naunguza nguvu za mapepo, naunguza nguvu za ukoo, naunguza nguvu za matambiko, naunguza nguvu za maalien katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Amen. Eh, amen. Amen, amen.
Kwanzia leo akinywa maji haya apate uponyaji.
Amen.
Kwanzia leo nakatakata kila kamba aina ya shetani, vifungo vyote walikuwa wamewafunga vifunguliwe kwa damu ya Yesu, wapokee uponyaji.
Sio bado hajamalizia.
Damu ya Yesu msafishe, damu ya Yesu mponye.
Amina, amina.
Nimeomba na kuamini kwa sababu neno lako linasema ya kwamba tukikuita utaitika, na kila lolote tutakaloomba na kuamini tutapewa.
Amina, amina, amina.
Nimekuomba na kuamini unaenda kumponya huyu, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Amina, amina. Amina, Prophet James Ndayishimiye. Haya. Kunywa maji. Dada. Dada, wewe. Dada. Wewe dada.